Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, hivi unaweza kuamini hii kwamba ndani ya masaa 24 ngoma ya Harmonize Mama video sio audio ilikuwa na watazamaji 279,000 pekee tu ndani ya masaa 24, views 279,000, wakati wenzake ndani ya masaa 24 watazamaji milioni 1 kugusa tu. Mtu kama Diamond Platnumz ndo tumtenge kabisa, yeye ndani ya masaa 13 peke yake waganafikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 24. Harmonize hata views 300,000 alikuwa hajafikisha, alikuwa na views 279,000 tu, na sasa hivi ngoma hiyo ina zaidi ya masaa 24, ina zaidi ya masaa 24, inaelekea siku mbili, ina watazamaji 377,000, haijafikisha hata views 500,000. Jamani, hii hali si shwari kabisa. Ebane, once again Mr. Emma himself Middle Simba nimerudi on air right now. Tushtuane kwa njia ya simu, kila mmoja baki ndani. Leo hii ni weekend na kazi nyingi sasa, hali ya hewa ikiendelea kutokuwa shwari zaidi, I mean ugonjwa ukiendelea kutapakaa zaidi, inabidi tufanye kazi ndani, watu wote tufanye kazi ndani. Mimi niko studio right now, niko na sanitizer zangu hapa za kutosha, so it's better mshtue ndugu yako kwa njia ya simu, mwambie tu Middle Simba muda huu yuko nea, mshikane mikono sasa hivi. Usiende kumshtua kwa kumshika mkono, no, mshtue kwa njia ya simu. Mwambie Middle Simba yuko nea na kiwasha, naye pia ingie YouTube asearch Middle Simba akutane na hili jambo ambalo naenda kuliongea muda huu. E bane, Rayvanny kwa hali hii anaendelea kumgalagaza Harmonize katika mtandao wa YouTube. Naomba nieleweke vizuri, naongelea katika mtandao wa YouTube. Rayvanny anaendelea kuwa kinara au anaendelea kuwa tishio kwa Harmonize katika mtandao wa YouTube. Aliachia ngoma yake aliyoongelea ugonjwa ambao unasumbua sasa hivi, na ngoma yake hiyo ikafikisha idadi ya views za watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja. Hata kama ilikuwa zaidi ya masaa 24, lakini ilikuwa ndani ya siku moja. Naomba nieleweke hapo vizuri, ikafikisha idadi ya watazamaji milioni 1. Ila Harmonize ngoma yake ya Mama video ambayo imeshutiwa ughaibuni, imeshutiwa nadhani Ujerumani pamoja na Tanzania. Just assume video inashutiwa Ujerumani na Tanzania, lakini idadi ya watazamaji ni 279,000 ndani ya masaa 24. Ndani ya siku moja ilikuwa na watazamaji zaidi ya 279,000. Da, ni kitu ambacho nakishuhudia kwa ngoma za Harmonize za hivi karibuni alizoziachia. Sio ngoma ya kwanza hii ya Harmonize, hujanikomoa pia. Hali ilikuwa hivi hivi, ila ilifikisha idadi ya views milioni 1 kwa kujikongoja sana. Pia ngoma nyingine aliyoitoa ilikuwa ni Ainistui, ilifikisha idadi ya watazamaji milioni 1 kwa kujikongoja. So ni hali ambayo right now naiona sana kwenye video za Harmonize. Kwa Rayvanny hii sio video yake ya kwanza kufanya vizuri. Kama unakumbuka, kama wewe kweli ni mfuatiliaji mzuri wa kiwanda cha mziki wa hapa East Africa, kama unakumbuka Te Amo ilifanya vizuri sana, ilifikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya muda mfupi sana. Pia ngoma yake nyingine au nyingine ambazo alitoa zinazopatikana kwenye EP yake ile ya Flowers ilifikisha idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya muda mfupi sana. Kwa Harmonize hali inakuwa tofauti na inaendelea kuwa mbaya zaidi kama unavyoona, watazamaji 200,000 ndani ya siku moja, kitu ambacho kiukweli nilikuwa sijawahi kabisa kukiona. Labda we ndugu yangu ushawahi kukiona kitu kama hiki kwa au kwenye video za Harmonize, unaweza kuniambia kwamba Middle Simba bana, wewe ni muongo, lakini watazamaji 200,000 within a day ni kitu cha kustaajabisha kidogo, na ni kitu ambacho inabidi tusikifumbie macho. Mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang, inatakiwa muonyeshe Konde Gang wenu kwa kumsupport Harmonize, kutazama video zake YouTube na vitu kama hivyo. Asikudanganye mtu, huku hakuna mambo ya kununua sijui nini, kununua watazamaji, no. Ambaye anakuambia hayo maneno ni muongo. Hakuna mambo ya kununua watazamaji. Tunajua hizi mambo katika mtandao wa YouTube, na mtu yoyote ambaye anafanya hiyo michezo akaunti yake huwa inakuwa suspended ndani ya masaa 24, haiwezi kuvuka masaa 24. So kama kuna msanii alikuwa anafanya hiyo michezo, akaunti yake ingekuwa isha suspendiwa zamani sana. Ukiona mtu up to now akaunti yake still bado ipo, ujue kabisa hiyo michezo afanye. Hakuna mtu ambaye anafanya hiyo michezo, na hiyo michezo hairuhusiwi katika mtandao wa YouTube. YouTube wako very smart. So ukisikia mtu anasema oh, sijui ananunua nini, usikubaliane Na usikubali kujipotosha wewe mwenyewe. Yaani hapo unakubali wewe mwenyewe kujipotosha. Ebane, hali kama hii katika video za Harmonize I don't think kama ni nzuri. We pia unaweza ukaniambia au ka drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Up to now video ya kuelimisha jamii ya Rayvanny na kamata namba 2 on trending, huko video ya mama ya Harmonize iko nambari 3 kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na hili jambo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLA3DD3 Simba yangu kabisa insio zao. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumia jina moja tunalo Middle Simba. Kunifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Tunataka funua, wakizingua, tunawapa mafua. We wanatukimbiza Wasafi lakini nataka nione mikono miwili juu.
Tunawaachia vumbi.
Chafu. Tuendelee, tuende lingine. Fanibo chuchuma kama vile unafua.
Kama unapika basi nije kupakua.
We chuchuma kwenye choo cha mabu, inashuka mchanga usiingie kitumbua, kisha ulegeze nyonga hiyo, unitoneshe kidonda hiyo, ona nyoka anakonda hiyo, kwenye mlima aika toto moto moto, aiba ikoko joto joto, kama tahe shuka mpaka chini tekina nikishika nyundo nipasue kichwa wote. Twende nafuata zima inatosha. Kama bado naomba nione tochi mpaka kule juu, mpaka kule juu, mpaka kule juu. Naomba washa tochi Kigoma, nataka watu waone Kigoma zimewaka tochi. Washa tochi hapa mbele, washa tochi kule nyuma. Tunataka uwanja wote ung'ae tochi. Kule juu wenye simu wote washa tochi, washa tochi kwenye majukwaa. Kama wewe una roho nzuri, unapenda mziki mzuri, unapenda Wasafi, unampenda Diamond Platnumz, unapenda mziki mzuri, naomba nione tochi. Sijaona tochi bado, sijaona tochi bado. Play ngoma tunaimba wote, sio? Nataka mwimbe wote. Hey! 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 I don't know you changed my life. Hey! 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 Milele niwe na wewe. Hey, mama sisemi. Kigoma, niwaambie kitu. Kuna ngoma moja, hii ni ya mwisho. Kuna ngoma moja, nisikize. Bado washa taa niwaone watu wangu. Bado sikia, kuna ngoma nisikize. Kuna ngoma nimefanya na msanii mkubwa sana kutoka South Africa na nikafanya na msanii mmoja kutoka Tanzania. Lakini msanii huyo wa Tanzania sasa anatokea Kigoma. Anatokea wapi? Ili goma likianza nataka nione tunachanganyikiwa, tunakuwa machizi, au sio? Hebu toa kama una kofia, kama una kitambaa, kama una nini, tupeperushe. Namleta huyo mtu, au sio? Ili goma ni la taifa hadi kule. Ili goma ni la Kigoma, linaenda duniani. Peperusha, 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 peperusha. Achia, achia.
Katoto macho awe. Kamejazika awe.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.